Ya hewa yake nzuri sana. Wana Super Nkurukumbi Kagera Sugar wakiwaalika Young Africans ama Yanga katika uwanja wa Kaitaba hapa Bukoba mkoani Kagera ya kutoa ngao ya jamii, leo hii wakiwa wameanza na kikosi ambacho kina upungufu wa mchezaji mmoja tu kati ya wale ambao walianza dhidi ya Simba kwenye mchezo wa ngao ya jamii, si mwingine ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini pia ingizo jipya kwenye kikosi cha kwanza ni Yacouba Songne ambaye hakuanza kwenye mchezo ule ambao hawakuwamo msimu uliopita. Lakini safu ya waamuzi wa mchezo wa leo uliomalizika wakiwa wanaingia kutafuta alama za kuanzia msimu. Nasruddin Mohamed Nabi ameamua kufanya mabadiliko ya kiufundi kunako kikosi chake cha kwanza Simba kwenye mchezo wa ngao ya jamii. Karibu sana katika dakika 90 za kazi, karibu sana kwenye dakika 90 za burudani, karibu sana kwenye dakika 90 za kufungua pazia la Ligi Kuu Tanzania Bara katika mchezo wa kwanza kwa Kagera Sugar. Pataza pasi na kuja kuiondosha Yannick Bangala. Imefika kwa Yacouba Songne. Cheza pasi na Feisal Salum Abdallah Feitoto. Kibwana Shomari, Yacouba Songne yuko chini Kibwana Shomari, lakini Feisal Salum Abdallah kwa Yacouba Songne. Mpira umemzidi kasi ule unaokwenda nje na inakuwa ni goal kick. Wakilisogelea lango kwa karibu zaidi kwa mara ya kwanza Young Africans. Yacouba Songne aliutanguliza mpira ambao baada yake ulimzidi kasi. Wanakaa imara tena Kagera Sugar. Meshak Abraham amefanikiwa kuondoka. Meshak Abraham weka cross ndani na kamata screen protector Gigi Diarra ameutambaliza tayari kwa Feisal Salum. Juma Shabani katika umiliki sasa, umeguswa na Jezi Moloko, amewekewa tena AK47 Jezi Moloko weka cross moja ndani huku Fiston Mayele katika kifua, lakini anaocheza tena Fiston Mayele. Faisal, goal kick. Amesimamishwa na shambulizi la Young Africans walifanya, ilionekana kama amekosea hivi. Fiston Kalala Mayele akasema bado haijakufa, akaitenga Farid Musa Malik na akachapa Feisal Salum Abdallah. Angalia juhudi ambazo zilimlipa Fiston Mayele. Shuti la mguu wa kushoto la Feisal Salum Abdallah Feitoto linakwenda nje. Ameucheza mrefu, umefika kwa Jesse Moloko, amelala na kucheza mpira ule kwa Juma Shaban. Jesse Moloko amewekewa tena AK47. Jesse Moloko weka cross ndani huko, unazagazaga bado Farid Musa Malik, Yacouba Songne, goal kick. Mpira cross ya Jesse Moloko, hakuwa mchoyo Farid Musa Malik, akaona yuko katika nafasi nzuri sana Yacouba Songne, lakini mpira wake ukaenda nje. Fiston Mayele kwa Yacouba Songne, babatiza mpira ule kwa Dickson Mhilu, na chezwa kona moja ndani huko, ametoka bila hesabu mlinda mlango Lala Mayele. Kona moja maridhawa sana, alipishana nao mlinda mlango Ramadhan Chalamanda, ila hesabu. Dickson Job kwa Juma Shaban, yuko chini Juma Shaban na akigagana kadi ya kwanza ya njano ikionekana ikitoka mfukoni mwa Abdallah Mwinyi Mkuu, miongoni mwa waamuzi katika mchezo huu, kutokana na kumchezea ndivyo sivyo mlinzi wa kulia Juma Shaban. Ameanza haraka sana Jezi Moloko kwa Kibwana Shomari, anaekewa tena Jezi Moloko, tuko Paul Jezi Moloko, wanakaa imara wana Super Nkurukumbi. Juma Shaban kubatiza mpira na kwa ni kona, cheza kona moja ndani huko, cheza kwa kichwa ile, mwamuzi anasema hakuna kitu. Anamwambia hapana, huo mpira acha hapa, nenda peke yako. Jezi Ducapel Moloko anatolewa nje. Beni kwa David Charles Luhende dhidi ya Jezi Moloko. Jackson Kibirige piga pasi ya kuhamisha upande, ile ni risky pass. Oh, Fiston Mayele, Faisal Feitoto, Feisal Salum Abdallah Feitoto anawanyanyua Young Africans katika uwanja wa Kaitaba.
Limefungwa na kiungo fundi kutoka Zanzibar, Feisal Salum Abdallah Feitoto alipiga pasi ya hatari, Jackson Kibirige akajiroga, Eric Yarus Mopa akacheza mlinda mlango Chalamanda, lakini hii ya Feisal Salum ilikuwa nzito sana kwake. Wamejitahidi sana na Super Nkurukumbi, lakini ni kwa dakika 24 pekee Feisal Salum Abdallah Feitoto anawaambia wana Super Nkurukumbi, nyoka afunikwi kwa tenga. Kwa Yakuba Sonyi, Yakuba, Yakuba, goal kick. Yakuba Sonyi kwa mara ya tatu akipiga mpira ambao unakwenda nje. Huu ni uthubutu wa hali ya juu kutoka kwa top scorer wa Young Africans msimu uliopita, Yakuba Sonyi. Anao yeye bado Fiston Kalala Mayele. Mayele tena. Fiston Mayele anakika imara. Dalla Mfuko. Anajaribu kusogelea lango Yusuf Dunia. Mpira wake unadhibitiwa na inakuwa ni mali ya Young Africans. Feisal Salum Abdallah kwa Fiston Mayele. Imewekwa pasi sasa kwa AK47 Jesse Ducapel Moloko. Moloko nje. Jesse Ducapel Moloko aliwekewa pasi nzuri sana ya upendo na Fiston Kalala Mayele, na alikuwa anauita akiutaka niwekee tena, alichagua kupiga mwenyewe Jesse Moloko, na mpira wake unakwenda nje na kuwa ni goal kick. Imewekwa, imefika kwa Yakuba Sonyi, anawekewa tena Fiston Mayele. Fiston! Goal kick. Mwamuzi anawaita madaktari kuja kutoa uangalizi. Angalia kazi ambayo alifanya Fiston Mayele. Alikutana na kashikashi lakini bado haikumfanya ashindwe kufanya alichotaka kufanya. Faisal tena piga pasi ile ya kusafirisha kutoka kwa AK47, mpira wako na ambao unakwenda nje. Khalid Aucho. Imefika pasi ile kwa Juma Shaban. Wow! Tupande mti tuweke kumbukumbu hapa nini? Juma Shaban. Pambana Hassan Mwaterema. Achukua mpira kifaru cha vita, the tank Khalid Aucho. Ya kukamilika kwa kipindi cha kwanza. Amewekewa Juma Shaban. Umefika ule mpira kwa Jesse Moloko, anawekewa tena Jesse Ducapel. Fiston Kalala Mayele. Imewekwa kwa Feisal Salum Abdallah. Yakuba Sonyi sasa. Yakuba anacheza Ramadhani Chalamanda. Jackson Kibirige ni mchezaji wa mwisho kugusa mpira kwenye kipindi cha kwanza cha mchezo huu wa ligi kuu ya Tanzania Bara kati ya Kagera Sugar na Young Africans katika uwanja wa Kaitaba, akiwa yuko tayari kabisa kwa ajili ya dakika 45 za pili. Yusuf Dunia Lwenge naye pia amekwenda bench kwa upande wa Kagera Sugar. Kabumbu ikiwa imeanza kwa dakika 45 za kipindi cha pili. Karibu kwa mara nyingine tena katika uwanja wa Kaitaba. Hii ni ligi kuu soka Tanzania Bara na huu ni mchezo wa ufunguzi kwa Kagera Sugar, mchezo wa ufunguzi kwa Young Africans katika ligi. Peter Samson Mwalianzi akiwa ameingia kuchukua nafasi ya Yusuf Dunia Lwenge, na ndo anakwenda bench Yusuf Dunia, nafasi yake ikichukuliwa na Peter Samson Mwalianzi. Wachezaji wawili wamefanya mabadiliko kwa Kagera Sugar. Peter Mwalianzi wekwa mpira mmoja mzuri ndani huku, wanaopambania bado Zawadi Mauya, Faisal, Peter Samson Mwalianzi piga pasi ya kofi ile imeishia katika himaya ya mlinda mlango GG Screen Protector Diarra. Abdallah Feitoto akiwacha kwa Khalid Aucho. Ni Yakuba Sonyi sasa. Pembeni kwa Kibwana Shomari. Amewekewa tena Yakuba Sonyi. Yakuba amewekewa tena Yakuba, lakini analala na kutoa mpira ule Abdallah Mfuko. Ni kona. Abdallah Mfuko anafanya kazi moja nzuri mno. Na kona kwa Young Africans, weka mpira mmoja ndani huko. Wow! Kwenda nje mpira ule wa Juma Shaban, ameshika kichwa chake akijuta na kujilaumu. Ndaje nje. Juma Shaban alikwenda kwa hewa.
Na akatikisa kichwa akaupiga mpira kwa kichwa chake, lakini anaruhusu mpira uchezwe. Faisal deflection. David Charles weka mpira moja ndani huko, anacheza Djigui Diarra. Bado Mhilu kwa Abeid Athman. Mhilu, Abeid Athman tena. Nataka kupita katikati ya watu wale, anakataa Yakuba Sonyi. Meshak Abraham Mwamita. Piga pasi ya kutambaliza imefika kwa Ali Ramadhan. Aliweka mpira moja ndani huku. Nafasi ile, lakini Peter Samson Mwalianzi anaweka mpira mchezoni bado kwa Kagera Sugar. Peter Mwalianzi kwa Meshak Abraham Mwamita. Peter Mwalianzi weka cross ndani huku Meshak! Angalia cross ile iliyowekwa na Peter Samson Mwalianzi, lakini ilikuwa tayari imeguswa na Yannick Bangala. Yannick Bangala alihakikisha kabisa kwamba anatibua mipango yote. David Charles Luhende anaondosha tena. Heritier Ebeneza Makambo ndio anaingia kuchukua nafasi ya Yakuba Sonyi. Africans katika mchezo wa Yanga na Kagera uliochezwa Novemba 25. Abeid Athman, pasi yake imekuwa ni ngumu sana ile kwa Peter Samson Mwalianzi. Wow, si ngumu kihivyo. Peter Mwalianzi piga pasi ya kutambaliza, lakini anautoa nje Dickson Job. Si kila ngumu inamaanisha haiwezekani. Ilikuwa ni pasi ngumu, lakini alifanikiwa kuchukua umiliki wa mpira Peter Samson Mwalianzi, ila mpira wake wa mwisho unaondoshwa. Wekwa kona moja ndani huku, wanaondosha Kagera Sugar. Aucho imetambalizwa pasi sasa ile kwa Feisal Salum Abdallah Feitoto. Fisto weka mpira moja mzuri ndani huku, bado Faisal Salum nyunyiza pasi ile. Wow, goal kick kwenda nje, anashindwa kuipa Young Africans bao la pili. Khalid Aucho aliuchop ukamkuta vizuri sana Faisal Salum Abdallah, ambaye naye pia aliunyunyiza kumtafuta Zawad Mauya. Watu wa huduma ya kwanza, na Baraka Yusuf ndio anaingia kutoa nafasi ya Hassan Mwaterema. Hassan Mwaterema anakwenda bench, ndio Deus David Kaseke naye pia anaingia kwa upande wa Young Africans akienda bench AK47 Jezi Ducapel Moloko. Deus Kaseke akivikwa kitambaa cha unahodha kinachotoka kwenye mkono wa mfungaji wa bao pekee la Yanga Faisal Salum Abdallah. Amekuachia shughuli hiyo brother. Samson Mwalianzi akiwacha kwa Dickson Mhilu, anabadili uelekeo Dickson Mhilu, wapi apeleke pasi? Peter Mwalianzi anaekewa tena 1-2 Peter Samson Mwalianzi, tenga pasi ile kwa Bedi Athman, bado wanang'ang'ana Young Africans na kuondosha hatari katika lango. Fiston Mayele, Heritier Ebeneza Makambo ameweka tena kwa Predator Fiston Mayele, mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara. Heritier Makambo alimkadiria akamwekea, na kasi yake Fiston Mayele ikamfanikisha kukuta mpira ule, lakini hesabu zikakataa kupitisha mpira ule. Ondoka na mali ile sasa Mwalianzi. Mwamuzi anasema hakuna penalty ya namna hiyo. Yannick Bangala anaondoka na umiliki wa mpira ule sasa. Kibendera cha Ferdinand Chacha kiko juu kwa... ni offside. Meshak Abraham Mwamita alikuwa kwenye eneo la kuotea. Abedi Athman anacheza Yannick Bangala na kuutoa ule. David Charles Luhende weka kona moja ndani huku anacheza kwa kichwa na Eric Kerus, lakini anakataa Young Africans. Kwa Young Africans anakwenda bench Predator Fiston Kalala Mayele na Abdallah Shaibu Ninja akiingia kuchukua nafasi yake, na bila shaka ni kuimarisha eneo la ulinzi. Nasoro Kapama kwa Meshak Abraham Mwamita, kisha katika mikono ya screen protector Djigui Diarra. Young Africans wanaanza na alama tatu katika uwanja wa Kaitaba. Young Africans wanaanza na alama tatu katika msimu wa 2021-22 full time katika uwanja wa Kaitaba Bukoba. Kagera Sugar 0, Young Africans 1. Mpao.